CEO.
Kazi ipo.
CEO wa Shishi Food.
Yes.
Shilole, karibu.
English, please.
Okay, thank you very much, Ngoma. And good morning, ladies and gentlemen. My name is Shishi Bebe. And I'm so proud to be here now. Anyway. Okay, mimi sijui kuongea Kiingereza vizuri, lakini I'm trying to speak and that's why I'm here. Na furahi kukutana na watu wakubwa, wafanyabiashara wakubwa ambao wanani inspire mimi pia kufika pale, and I think one day, yes, I'm gonna be number one lady in Tanzania to make a lot of money because Ngoma imenipa kazi, siwezi.
Kiingereza kikipotea, kicheko kinakuwa kirefu.
Kiingereza ni kigumu, eh? Okay, kwa Kiswahili tafadhali, maana mjanilipia ada, nimedhaminiwa na British Council, kwa hivyo nipo ndo kwanza na miezi miwili tu ya kusoma soma pale darasani. And mimi ninafurahia kuwepo hapa kwa sababu ni mjasiriamali, msanii ambaye sikusema kwamba tu natumia ngao yangu ya kuwa mwanamuziki au mwigizaji, lakini nilisema lazima nitumie njia nyingine ya kuweza kupata pesa kwa sababu I have two children and siku nikiugua mguu, it means siwezi kwenda kupanda kwa stage nikaimba. Na sisi wasanii tunapenda kupata, mnasema good appearance. So kama sina kitu ambacho kinanifanya mimi nikapanda kwenye stage mkanishabikia na kutoa kiingilio, it means siwezi kuwasaidia watoto wangu kusomesha, lazima niwe na kazi nyingine. That's why nikaamua kufungua biashara ya chakula. Biashara ya chakula wengi walinidharau sana, wakasema kwa nini wewe ni msanii mkubwa sana alafu ufungue chakula? Kwa nini usifungue duka la nguo kama wenzio wanaokwenda madubai? Nimemsikia akisema Dubai sijui wapi. Mimi nikasema no, mimi nataka nifanye challenge ya chakula. Chakula, mtu hawezi kuacha kula akaenda kununua shati.
Sawa.
Lazima atakula and then ndo atafikiria kwamba ninunue kitu gani kingine. Nilianza na mtaji wa shilingi 50,000. Nilifungulia biashara yangu nikiwa nyumbani. Nilivyoanza na mtaji wa shilingi 50,000, mtaji wa biashara yangu ukakua. Nilianza tu kupitia katika mtandao wangu wa Instagram kwamba ninauza chakula kitamu. Na of course wasanii wangu wengi walikuwa wakija nyumbani kula chakula, wakasema Shishi, kwa nini tu usifungue sehemu ikawa kubwa, tusije hapa kwako kwa sababu tuna disturbance. Did you get me?
Yeah.
Okay. Basi biashara yangu ilivyokuwa, mtaji ukawa 500,000 sasa. Nikasema let me go somewhere to choose another location kwa ajili ya kuweka chakula changu. Nilipata pesa, I mean 2015 nili make money kupitia Tigo Fiesta. Nikasema I want to do something. Lazima hii hela ambayo nimefanyia show irudi kwangu. I mean turn up mnasema wazungu. Turn up yangu ilikuwa ni kwenda kulipa pango alafu na mtaji wangu. Ikagharimu kama milioni 7 na something hivi. Biashara yangu ikaanza kukua taratibu. Mpaka sasa mtaji wangu umefika milioni 40. Yes. Nina Shish Food ambayo inafanya service sehemu nyingi, catering sasa nayo pia. Kwa sababu niko kwenye fursa, wanasema tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Kuwa unachotaka.
Asanteni sana Clouds Media Group, mlinibeba tangu nikiwa mdogo na mpaka sasa nimekuwa mkubwa na ninaweza kusimama peke yangu, lakini bila nyinyi nisingeweza kuwepo hapa.
Asante. Thank you.
Yes.
Hii ni Big Breakfast ya Clouds 360 na CEO na marafiki wa Clouds.